10.
Kutokana na ugonjwa wa Ndiganakali kubainika kuteketeza karibia asilimia 70 mpaka asilimia 80 ya ndama katika maeneo mbalimbali nchini, wafugaji wa kanda ya Ziwa wameshauriwa kuhakikisha wanawachanja ndama wao dhidi ya Ndiganakali ili kuwaepusha na vifo pamoja na gharama kubwa ya kutibu ng'ombe pale wanapopata ugonjwa huo unaosababishwa na kupe.
Kwa mujibu wa jopo la wataalamu wa mifugo wasio na mipaka ambao wameweka kambi wilayani Ngara mkoani Kagera wakiendesha zoezi la uchanjaji wa makundi ya ndama, wanabainisha kuwa ugonjwa wa Ndiganakali ni hatari kwa ng'ombe, na kama hatua stahiki za kuchanja ndama hazitachukuliwa kwa wakati kunusuru mifugo yao zitasababisha hasara kubwa kwa wafugaji. Kugundulika kwa chanjo ya Ndiganakali imekuwa ni mkombozi kwa wafugaji, hivyo ni budi kwao kuhakikisha wanaitumia chanjo ya Ndiganakali ili waweze kulinda mifugo yao isife, lakini pia kuinua kipato chao.
Mfugaji anayetumia chanjo hii ya pili, ng'ombe wake anapata thamani kubwa sana anapofika sokoni. Mfanyabiashara yote anapokuja hapa akikuta ndo kundi la ng'ombe kama hili, akikuta mwenye hereni atamtaka huyo wa kwanza.
Uzito 124.
124 uzito 12.
124 cc 12 za dawa.
Na hapa ni zoezi la uchanjaji wa ndama likiendelea, ambapo wataalamu hawa waliobobea wamekuwa wakitekeleza zoezi hili kwa utaratibu ambao unakubalika.
Sisi tano dawa ya minyoo 35.
Huu mtungi huu lazima uwe nao. Na lazima anapofungua lazima uone huu moshi unatoka hapa.
Chanjo ipo, wataalamu wapo wameshafundishwa katika kanda hii ya Ziwa na wengine wana uzoefu wa hii kazi. Kwa hiyo ni juu ya wakulima sasa kuwaona watu wa wilayani kwenda kupanga nao taratibu za kuchanja ndama.
Tunaye mmoja wa wafugaji hapa ambaye atatuelezea ni kwa namna gani amenufaika na chanjo hii ya Ndiganakali.
Baada ya kuanza kuwachanja, kwa kweli mafanikio yake niliyaona, kwa sababu katika 100 unaweza ukapoteza watano au wanne au watatu.
Chanjo hii ni nzuri, tusiogope kufanya hivyo.
Nimepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Ngara.
Na nafikiri wananchi au wafugaji wakiona kwamba wamechanja sasa wakaona faida yake, basi wataendelea kuridhia vipindi vingine mtakapokuja waendelee kupewa huduma.
Ujio wenu ni muhimu kwa sababu tutaenda kuokoa maisha ya ng'ombe na tutatengeneza ng'ombe, tutazalisha ng'ombe walio bora.
Naam.